Enoch went to heaven,
Enoch alipoenda mbinguni,
God did not stop to come down here.
Mungu hakusitisha safari zake za kushuka hapa.
He said, I must continue to go down there.
Alisema nitaendelea kushuka, na akashuka.
And he came down. He met one man called Noah.
Akakutana na mtu mwingine anaitwa Noah, Nuhu.
And by that time, the world was no good.
Na wakati huo ulimwengu haukuwa mzuri hata kidogo.
Everyone was doing bad things only.
Kila mmoja alikuwa akifanya mambo mabaya pekee.
And God chose to bring flood.
Na Mungu akachagua kuleta mafuriko.
But before the flood came,
Lakini kabla mafuriko hayo hayajaja,
he met Noah.
akakutana na Nuhu na akamwambia,
And he told him, are you ready to be my friend?
je, uko tayari kuwa rafiki yangu?
And Noah said, yes, sir.
Ndipo Nuhu akasema ndiyo mkuu.
And God said, you're going to preach to the birds,
Na Mungu akasema, sasa utaenda kuhubiria ndege
which Adam gave names,
ambazo Adamu alizipa majina, na watakusikiliza, na wanyama wote
and they will hear you, and all animals, and all the human beings.
na viumbe wote wanadamu,
Don't care about the language.
wala usijali kwa habari ya lugha.
And Noah said, yes, sir.
Ndipo Nuhu akasema ndiyo mkuu.
And he told him, secondly, you're going to build a big boat,
Na akamwambia, jambo la pili, utaenda kutengeneza safina,
and everyone who accepts the gospel
na yeyote atakayeipokea na kuikubali Injili
and he enter into the boat,
na akaingia katika safina hiyo,
he will save his life
ataokoa maisha yake na familia yake.
and his family. And Noah started to do the work
Na Nuhu akaanza kuifanya kazi
on a friend's level.
katika kiwango cha urafiki.
You could find him in the forest
Ungeweza kumkuta yuko maporini huko anazungumza na ngedere,
telling the monkeys, you can enter into the boat
anaziambia kwamba unaweza kuingia kwenye safina ili uweze kuokolewa.
for you to be saved. And you could see monkeys
Na ungeweza kuona wale tumbili na ngedere
really responding to the word.
wanaitikia neno la Mungu.
And he goes to other birds.
Akaenda kwa ndege wengine,
Say, you birds, for you to survive,
anawaambia ndege, ili muwe salama, huu ipo safina pale,
there is a boat there. And for you to rescue your life, you need to enter.
ili uweze kuokoa maisha yako unahitaji kuingia.
And the bird said, we have accepted, sir.
Na ndege wakasema, sasa tumekubali mkuu, na wakaingia.
And they entered. Friends level, it will cause you to do everything it takes
Kiwango cha urafiki kinaweza kukufanya wewe kutenda jambo lolote linalostahili,
to command every creature on earth,
kuweza kuamuru kila kiumbe hapa duniani
and they salute you because your level is on the level of your friend.
na wakakubaliana na wewe, kwa sababu viwango vyako ni kiwango cha urafiki.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, when you operate on a friend's level,
Mwambie jirani yako, ukianza kutenda kwenye kiwango cha urafiki,
you are about to declare things,
unakaribia kutangaza au kutamka vitu, na vitu hivyo vitatokea katika jina la Yesu.
and the things will happen. Say amen.
Sema amina.
Now, after that generation has passed,
Sasa baada ya kizazi hicho kupita,
only 80 people survived.
na ni watu 8 pekee waliopona, waliookolewa.
Only 80 people survived in the flood.
Watu 8 tu ambao walipona katika mafuriko yale.
And through the 80 people,
Na kwa kupitia wale watu 8, kizazi kingine kikatokea.
another generation came. And that generation, God chose
Na hicho kizazi Mungu alichagua, akamchagua Abrahamu
Abraham to become a covenant partner,
ili awe mtu ambaye angeingia agano naye,
a person who is going to give birth to a nation.
Mtu ambaye anaenda kulizaa taifa.
And God decided at least to have a nation on earth.
Na Mungu akaamua angalau awe na taifa hapa duniani,
so that through that nation
ili kwamba kupitia taifa hilo
he may fulfill all his plans.
angeweza kutimiliza makusudi au mipango yake yote.
That's why that from those days,
Na ndiyo maana kuanzia siku hizo,
before Jesus came,
kabla Yesu hajaja,
God was not dealing with any nation.
Mungu alikuwa hashughuliki na taifa lolote.
He was dealing with one nation.
Alikuwa anashughulika na taifa moja.
All the prophets who are in your Bible,
Au manabii wote walio katika Biblia yako,
all those written scriptures of God,
hayo maandiko yote yaliyoandikwa ya Mungu
it was just dealing with one nation.
yalikuwa yakishughulika na taifa moja.
And all the scriptures
Na maandiko yote
and all the laws,
na sheria zote
including salvation by then,
na hata wokovu kwa kipindi kile
it was the only dealing with one nation.
vilikuwa vikishughulika tu na taifa moja.
We who were not Jews by then,
Sisi ambao hatukuwa Wayahudi kwa kipindi kile
we couldn't be able to connect.
tusingeweza kujiungamanisha,
Because from Abraham,
kwa sababu kuanzia kipindi cha Abraham
God declared that through you,
Mungu alitangaza kwamba kwa kupitia wewe nitaenda kujipatia taifa, na taifa hilo litaitwa watu wangu,
I'm going to get a nation. And that nation will be called my people. Which means the other nations
ikiwa na maana ya kwamba mataifa mengine
remained on one level
walibaki katika kiwango kimoja
to be made in the image of God.
ambacho ni cha kuumbwa na kufanywa kwa mfano wa Mungu,
But they were not people of God.
lakini hawakuwa watu wa Mungu
Until Jesus came.
mpaka Yesu alipokuja.
And when he came, that's the moment after staying here for 33 years,
Na alipokuja, huo ndio wakati baada ya kukaa hapa kwa miaka 33
and he preached 3 years,
na akahubiri kwa miaka 3,
and on that conclusion he was in Jerusalem,
na katika hitimisho lake alipokuwa Yerusalemu
and he went on the cross of Calvary.
na akaenda pale msalabani Kalvari,
That was the only sacrifice
na hiyo ndiyo ilikuwa sadaka au dhabihu pekee
which could be done
ambayo ingeweza kufanywa
for other nations
kwa ajili ya mataifa mengine,
if people believe that sacrifice
kama watu wakiamini sadaka na dhabihu ile
and they accept Jesus,
na kumwamini na kumkubali Yesu,
are the only people could be chosen from other nations
hao ndio watu pekee ambao wangeweza kuchaguliwa kutoka mataifa mengine
to connect with the nation of God.
kujiungamanisha na taifa la Mungu.
And they are the only people
Na hao ndio watu pekee
to call the God of Israel
ambao wangeweza kumuita Mungu wa Israeli awe Mungu wao.
to be their God. Are you getting me?
Je, unanielewa?
Are you getting me?
Unanielewa?
So when Jesus did that,
Hivyo Yesu alipofanya namna hiyo ilikwisha.
it was finished. The day you say,
Siku uliposema
I give my life to Jesus,
kwamba ninampa Yesu maisha yangu,
let every sin be forgiven,
hebu dhambi zote zisamehewe
and let my name be written in the book of the living.
na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima,
You were believing the sacrifice,
ulikuwa unaiamini ile dhabihu au sadaka,
and you were entering into the covenant,
na ulikuwa unaingia katika agano, na kuanzia siku hiyo
and from that day, you are counted to be a descendant of Abraham.
na wewe unahesabiwa kuwa uzao wa Abraham.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I know where you are born,
Mwambie jirani yako, ninajua ulipozaliwa,
but since you were born in Christianity,
kwa sababu ulizaliwa kwenye Ukristo,
don't be caught with your relatives.
usikamatwe na ndugu zako.
You were bought with the precious blood of Jesus.
Ulinunuliwa kwa damu ya thamani ya
And And you enter into the covenant.
Na ukaingia katika agano.
And today, you are a descendant of Abraham.
Na leo wewe ni uzao wa Abraham.
Say amen.
Sema amina.
Now, if you begin to operate in Abraham's family,
Sasa kama ukianza kutenda kama mtu wa mmoja kati ya familia ya Abraham,
then these secrets are very important to know.
sasa siri hizi ni za muhimu kuzitambua.
How can I operate with God?
Je, ninawezaje kutenda na Mungu
And I see God on a daily basis?
na kumwona Mungu katika maisha yangu ya kila siku?
Is it to raise a friend's level?
Ni kuinua kiwango cha urafiki.
Say amen.
Sema amina.
Because the laws were 10.
Kwa sababu sheria hizo zilikuwa 10 amri,
But after Jesus paid the sacrifice, they became two major ones.
lakini baada ya Yesu, baada ya kulipa gharama, zikafanyika kuwa sheria kuu mbili.
Love your God with all your heart, your strength.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako.
It means that's the first one.
Inamaanisha kwamba hiyo ndiyo ya kwanza.
You might love God,
Unaweza kumpenda Mungu
but not all with your heart,
na si kwa moyo wako wote,
not all with your strength.
na si kwa nguvu zako zote.
But if we are going to operate on our friend's level,
Lakini kama tunaenda kutenda kwa viwango vya urafiki,
then we need to walk this scripture.
hivyo tunatakiwa kuzitembelea haya maandiko.
Let all our hearts
Hebu acha mioyo yetu yote impende Mungu, kama imenyesha au haijanyesha, hata kama ni usiku au sio usiku, mimi nitampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote.
love God. Whether it's raining, whether it's not raining, whether it's night or it's not night, I will love my God with all my heart, with all my strength. And if I do that, I'm becoming a friend of God.
Na nitakapofanya hivyo, ninafanyika kuwa rafiki wa Mungu,
And I'm really following the laws of God.
na hivyo sasa nitazifuata sheria za Mungu.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, do you need everything to be okay with you?
Mwambie jirani yako, je, unahitaji kila kitu kiwe sawa upande wako?
Love the Lord.
Hebu mpende Bwana.
There are people who spent a week without even talking about God.
Kuna watu wanaweza wakamaliza juma zima bila kuzungumza kwa habari ya Mungu.
You can't spend in Christianity 3 years
Hauwezi kutumia miaka 3 ndani ya Ukristo
when you have not brought one person in a church.
wakati haujamleta mtu hata mmoja kanisani.
Things which talks with your heart.
Mambo yanayonena na moyo wako.
The Bible says, what fills in the heart
Biblia inasema chochote kinachoujaza moyo wa mwanadamu,
is what comes out from the mouth.
hicho ndicho kinachomtoka mwanadamu.
It means if God is not loud in your heart,
Inamaanisha kwamba kama Mungu kama hana sauti kubwa ndani ya moyo wako,
we can't hear anything coming from your mouth.
hatuwezi kusikia chochote kutoka kwenye kinywa chako.
But thank God for this week.
Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya juma hili.
Your heart will love God.
Moyo wako utampenda Mungu.
Your strength will love God.
Nguvu zako zitampenda Mungu.
You live for God.
Utaishi kwa ajili ya Mungu.
And God will stand on your side.
Na Mungu atasimama upande wako.
Say amen.
Sema amina.
The second law was about loving your neighbor
Na amri ya pili ni kwa habari ya kumpenda jirani yako
as you love yourself.
kama jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Christianity is easy.
Unajua Ukristo ni vyepesi sana, ni rahisi sana.
Just easy. You don't need to carry 10 laws.
Hauhitaji kubeba amri 10.
You just need these two.
Unahitaji hizi mbili tu.
Others will not operate in your life.
Mambo mengine hayo hayawezi kutenda kwenye maisha yako,
And you will succeed on any level.
na utafanikiwa kwenye kiwango chochote.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declared that God spoke with Abraham.
Biblia inasema Mungu akanena na Ibrahimu na akamwambia,
And he told him that for you to operate on a friend's level,
ili uweze kutenda kwa kiwango cha urafiki, jambo la kwanza Unahitaji kutoka Kutoka kwenye nyumba ya baba yako.
number one, you need to come out. from your father's house. Number two, you need to come out from your kindred.
Na jambo la pili, unahitaji kutoka Kutoka kwenye jamaa yako.
Number three, you need to come out from your country.
Na jambo la tatu, unahitaji kutoka Kutoka kwenye nchi yako.
Then when you begin that journey
Na utakapoanza safari hiyo kuelekea unakoelekea, nitakuonesha Ardhi.
towards where you are going, I will show you a land. And in that land,